Tunasema Felista Show ama ni Facilite?
Facilite.
Kwa sababu tuko tayari ndani ya studio naye Felista Mugo ambaye ni mixed martial arts MMA pro fighter ndani ya Mwanamke Ngangari. Felista, how are you doing? Uko salama?
Kabisa.
Holiday inakupeleka aje leo?
Iko poa.
Eid umekaribishwa wali wali nini mbuzi mahali ama hakuna form?
Meka Gym imenikaribisha kwao.
So kwa hivyo leo ni kama hakuna sherehe, watu wa wali wali mahali, shughuli tu napiga piga tu, hamna pressure. Ah, karibu sana ndani ya Radio 47.
Asante sana.
Yeah, we are humbled to have you ndani ya Mwanamke Ngangari and of course iko sawa. You want to make yourself comfortable, tunapiga tu story, tuambie story yako Felista Mugo. Kwa mwanzo tunataka utuambie Felista Mugo ni nani, ametoka wapi, amekulia wapi and such. Tupe story.
Felista Mugo, she's just a girl. And also I'm raised in South B. Yes, hapo ndio nilianza mambo ya karate 2019 after high school. Ndio nilianza, but I didn't start like it will be my career or something. I started it like a self defense for fun. Yes.
Okay. So ulianza tu kama fan.
Kama fun tu.
Yaani ulikaa tu hivi ukasema mimi lazima nijue karate.
Lazima.
Yani fun yangu ni kupigana.
What is your hobby?
Eh? Martial arts.
So ni unasema kwamba ulianza katika masuala ya just protecting yourself, right?
Yes.
Ukaona tu umejipata. So ni wakati upi ambapo sasa ulianza kuona kwamba this can be a professional thing?
After some few fights in MMA, then I was like, okay, I can switch on.
Alafu unaongeza Kiswahili pia, kila mtu akupate vizuri.
Kwa sababu kuna mtu anashangaa MMA inamaanisha nini?
MMA Inamaanisha nini? You know?
Sawa. So after some
We changanya, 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 changanya.
Iko tu sawa. Tunataka tuchanganye, tuko tu sawa.
Eh?
So after nimepigana like some fight, then I had to decide like, okay, I have to do this.
Yes.
Because hata before I just found myself there, like I didn't have that time like I will go to this. I was not like going to do mixed martial arts. Sikuwa na any background in martial arts, mixed martial arts. So I just found myself there and I was like, this is not working, but eventually it worked out and ilibidi tu nime switch on. Yes.
Kuna kitu Felista alisema kwamba nilikuwa nafanya tu kama defense. Je, labda kuna kisa kimewahi kukutokea, something happened to you mpaka ukasema kwamba lazima nijifunze ndo niweze kujikinga in case kutokee anything?
Actually nothing. Hakuna. It's just ile acha nijue kidogo. Alafu najua in women side unapata most of the time unaambiwa tebu jifunze self defense as a woman. So yeah, hakuna incident yoyote ishainihappenia ika making me to start training for defense.
Yeah, unajua mimi I'm a parent na niko nashangaa. Did your familia yako ilikusupport wakati uliona kwamba, kwa sababu you come from a family?
Yes.
I'm trying to imagine kasichana kangu kamekuja kaniambia, "Mama, nataka kwenda kujifunza karate."
Yangu ni karate sasa. Ama nitoka nyingine nitakuwa judo.
Nataka kwenda kujifunza hiyo. Unajua nitajiuliza kama mzazi. So did they support you?
For karate, yes. Actually, they were okay with that. If I don't go for
So kumaanisha ni wazazi ambao wako exposed to such.
Yes. So when I came to MMA now, the problem was there. But for defense, they were actually even paying the classes and everything. Yes.
Na vile ulianza kufanya sasa kama profession, je, kuna at some point watu walianza kudoubt career yako, kulikuwa na backlash ama kila kitu ulipata tu support system ukianza na kusonga?
Actually, ni mimi ndio nilikuwa na like Yes.
Ulikuwa unajidoubt at some point?
But for the people that I've met, no one have ever been dimming me. They are always supporting me. Yes.
Okay. Mi mtu akiniambia nakujifunza nitafikiria kwanza hii ni wako sawa kweli? Upstairs is everything okay?
Na kweli kweli inashtua. Na unajua it's involving kwa saa zingine pia kuna injuries. Unaweza gongwa sehemu fulani uweze kuumia. Una deal aje na ma injuries and such things?
So for my family, like for karate they were good with it, but mixed martial arts nao hapo ndo walileta shida, kulikuwa na
Kwa ule mtu ambaye yupo nyumbani na elewi mixed martial arts, mixed ni gani? Ina involve nini?
Ndio gani hiyo?
Is it kupigana ile real ama ni, as in, what is it?
Kupigana real. It's a real thing.
Mixed martial arts. Oh, kupigana kabisa na kuna kuumizana kwa hata kung'oana meno?
Hapana.
Oh, kwanza nataka nauliza swali kama Augustine Washikumu.
Yes, unaweza ng'olewa meno with a punch or a elbow.
Tuambie nini sasa huwa inafanyika huko?
Sasa this is a real fight. It's just that you have a protecting, umeprotectiwa, but si hiyo sana. So hiya punch ikikuja inakupata kupata. It's like unachapwa.
So umeweka helmet ama hakuna helmet?
No, no, no. That's a professional.
Hakuna helmet?
No helmet.
Oh, no helmet.
Yes.
So gloves tu kidogo ile ya Isikuwe bare knuckles.
Ile tu ya kuzuia your ankle. Yes.
Ehe. Alafu sasa ni tunapigana kupigana.
Kupigana.
So ni mangumi na mateke ama ni nini?
Kupigana. Yes, hiyo ina involve mangumi, mateke, elbows, every knees. So hiyo iko yote. Judo also it involves. So mixed martial arts inakuja inachukua all the martial arts, inaimix.
Zote.
Boxing, yes, boxing, karate, Muay Thai, judo, zote pamoja.
Na ikifika wakati ambapo mtu umenigonga, nimehisi uchungu, nasikia kabisa huyu karibu anivunje rib, nikasirike kabisa, sasa niseme tunapigana, nikuume hata, is it allowed?
Ah, no, biting is not allowed.
Oh, it's not allowed.
Yeah, and also
Sehemu hiyo ni jaribu.
Oh, unajua shule mtu mwenye hana nguvu ndiye alikuwa anauma watu.
Huyu si amenigonga kwa rib hapa, anataka kuniua, nikuume.
Yeah, so umepigana, umekuwa katika hiyo umesema MMA, Mixed martial arts.
MMA. Yes.
Umekuwa there for how long so far?
In MMA alone, this is 4 years.
Ai, na kuna siku ushaipatana na fight ingine mpaka ukasema ala, ushaikutana na mtu akakupiga, mkapigana mpaka ukasema hii ni hatari physically and also mentally ikakusumbua for some time?
Actually, like all the fights, they are tough, but depends with how you just accept it and you go for it. Yeah, they are all tough.
Na sasa MC Jaffe, unajua nauliza wewe, you are a man, ukutane na Felista.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Si ni Felista, eh?
Eh.
Alafu anakuambia mimi, what do you do? Ah, yeah.
Ambia, So what do you do?
MMA. Yeah.
Anasema MMA, anasema, oh, so that is masters in, no, mixed martial arts. Ah, najua kwa hiyo nyumba tuko safe. Najua kwa hiyo nyumba tuko safe.
So hii kitu haija kuaffect in terms of the person that you meet, kwa sababu unajua being a girl, there are people who come to you, especially the opposite gender, wako na other interests. When you tell them like niko hivi, do they wanakaa hapo tu ama ushaipata mwenye anahepa juu, anasema hapana hii ah, ah.
Wenye nimemeet, they're always supportive. Sijaipata mwenye ananiambia, "Eh, hapana, you're fighting her." No.
So what saizi you are in a relationship right now?
Yes.
Na anakuchukua na kusupport.
Anakusupport?
Good.
100%.
Hajai kuwa na wasiwasi kwamba kinaweza muumania?
Mm-mm.
Na mumaikosana kwa nyumba? Kukosana of course inakuanga. Ulikunja ngumi ukalima teke ama Oh, ama yenyu ni mnazungumza?
Hapana. Yes. Sasa hata tutembee hapa nje na wewe and somebody comes, mi nita freeze. I will freeze. I'm just a girl.
Oh, you just, lakini yako ni professional tu.
Yangu tutaongelelea kwa cage. But huku nje,
Huku nje you're Felista.
So, yeah. So hapo kwa cage mko na fight. So we unajiprepare aje, like what goes through your mind, eh? Alafu pia physically unaapia aje ndio sasa ujiengage sasa?
Okay, unaona sasa ukifika pale kwa cage, you have to win. Pia your opponent is coming to win. So it's either ukubali kupigwa ama upigane. So you have to kupigana ndio utoke hapo ukiwa winner. So you won't just accept To be beaten like that. So you have to switch yourself to go for it.
All right.
Yeah.
Ile participation moja yenye uliweza kuenda kuparticipate, ile yenye ili stand out, unasema this was my moment katika career yangu ya MMA ni gani?
That one was my third fight. After I had loss, like after two loss, then I came back and it was a win and it was a first round.
Huko ni wapi ulikuwa na?
It was in South Africa, Johannesburg. Yeah. So that one was like, oof, finally.
Na criticism, especially ukipoteza vita, such, si vita, samahani, ukipoteza such an opportunity, umepigwa labda umepoteza two matches, una handle aje criticism, especially katika nchi yetu ya Kenya? Tunaingia kwa mtandao tunasema, "Oh, huyu hawezani," and such a thing. Una handle aje such pressure?
For me, haijanikujia like with a lot of pressure. Sorry, my story is just different. Haijanikujia with the, and then also the loss that I had, bado sikuwa watu wako wamenijua sana. And with that also sikupata criticism mob, like a lot, most of it was an positive, like you'll get back, you don't worry.
feedback,
Yeah.
Na personally, ukilose hizo matches zikifuatana mtawalia mbili, kuna kipindi ambacho ulisema kwamba I think I'm losing it and I want to quit? Umaifikiria such a thing?
Ushafika pale, yeah.
Actually, I was saying this is not my thing because I've just started this thing and I'm just getting losses, and I went to those people, I was like, "No, I can't do this." But they believed in me and they said, "You can do this." And after all, that's when now I decided to switch, because at that time with those two losses, I was like, "Let me just try." And after the losses now I was like, "No, this is not my thing, I can't do it." After that now I had to keep myself together and decide.
Yeah, so Felista, ikija katika masuala ya fighting, eh? Hiyo both professionally ama kwa hali ya kawaida tu, society, jamii huona kwamba ni kitu cha wanaume. Wewe unaweza sema vipi?
Nitasemaje? Wait, Kiswahili ni ngumu.
Zungumza tu Kiswahili cha kawaida, mami, uko tu sawa.
Mi naweza sema in that sport hakuna sahii, like anyone can do it. Mtu yoyote anaweza ifanya, ukuwe mwanaume, ukuwe mwanamke. And actually wanawake, we are taking control of it for now. If you ukiangalia in Africa, we have PFL yenye imekuja, so ikikuja hivi we are getting many ladies wanakuwa introduced to it. They are getting the chance. So unapata sahii hatuwezi sema MMA ni ya men field. Sa it's a mix. Yes.
Jafer, MC Jafer alikuwa amekuuliza swali kwamba kama kuna wakati ambapo umepoteza game ama hiyo whatever, wewe una handle vipi? Kwa sababu watu wengi sana ikija katika failures ama kama ameenda kufanya kitu alafu hajafaulu, mara nyingi sana huwa wanakwenda na wanapotea kabisa. Wewe, how do you handle when you have a match na labda haujafaulu?
For the two losses zenye nimekuwa nazo, ilikuwa mwanzo mwanzo, like hiyo time sikuwa najua what I'm doing, ni nini nataka. So after kupoteza, actually I was giving up on myself. Lakini kuendelea nikapata with the good team wenye walini support, family, friends. So by that ikanifanya pia nirudi and I take good control of it.
Na success inamaanisha nini kwako, especially umesema kwamba ulienda ukafight kule South Africa na ukashinda hiyo, na success inakaaje kwako? What does success look like? Na hiyo fight ilibadilisha career yako namna gani? Inaweza kuwa financially, ulipata award ilikupatia finances, ama what changed?
At that moment after kuwin hiyo, I think for me again nilipata ile courage. At that moment on myself sasa nilipata the courage to face everything because I saw myself like, okay, kumbe naweza fanya hii kitu. And then That's the biggest thing that I got from that fight.
Kuna mtu ambaye ako pale nyumbani anasema hii kupigana je, inalipa? Does it pay?
Ehe. By the way.
For now, like I'm in a big organization. Sai inalipa. It has a good money. Yes.
So na vile ulianza kulikuwa na pesa ambazo labda ulispend ama yani ilikuwaje? Do you need money ama tu wewe ni bora umetokelezea?
Physical uko tu sawa na unajua kupigana.
It needs money sana. But before sikuwa napata money, so I had to spend from my team. Yes. So hiyo time ilikuwa on my usage, but for now things are better.
Yeah. So mtu akitaka kujiunga labda afanye vitu kama vyako, kuna specific, kuna vitu ambavyo ni vya kipekee ambavyo labda niseme ni vigezo ambavyo mtu anastahili kuwa ameviafiki, yani ameweza ku achieve such kind of requirements. Kwa mfano kama jeshi, unasikia wanasema tunataka sijui how much feet, sijui mrefu, alafu jeshi wanakuanga na hiyo requirements. Hii yako sasa kuna requirements?
Hapa ni wewe tu, like you bring yourself, ujilete, but you have patient and courage also. Sasa hapa ni you unajipea time. Unajipea time wewe mwenyewe, and then to be on a good level yenye unaweza anza kulipwa vizuri, unafaa kuwa na record mzuri. So for that you have to start low, whereby you'll have to suffer a little bit more than how you will suffer when you are in high level.
Nikiangalia vile ulivyo mwenyewe, umri na pia size, hakuna siku umeletewa mtu anakaa kibonge pale mko kwenye cage alafu ukatetemeka? Like, what happens?
Iko unaletewa mtu, okay, this when you are going to fight, you have to be in the same weight with your opponent. Yes. So today you weigh in, kesho ndio mnapigana. So unapata me, I fight at 52 kgs actually. So today nitapima nitakuwa 52, but kesho of course nita regain, nita rehydrate everything, nitakula after kuweigh in. Kesho nitakuwa 60 while you are in the cage. So at that moment ndio unapatanga kuna difference. Unapata mtu wako mna fight na yeye, ye anatoka 70 mpaka 52. So akirudisha chakula kwa mwili anarudi high.
Na kwa sababu hii field ni male dominated, wanaume ni wengi sana. Umai kwa sababu as a woman saa zingine pia unakutana na wanaume, una interact na wao, umewahi kutana na labda kipindi ambacho mtu amekuambia kwamba unafaa unifanyie hivi ndo nikufanyie hivi, and how do you handle that?
Actually bado Sijakutana na.
Hujakutana na such?
Actually my team, like the people wenye nimemet while on this journey, they are always supportive. They'll be like, "What do you need?" Like, "Do this." No, they just go straight like, "Do you need this? Acha nikupee." But not like, "Do this ndio nikupee."
Ndio nikupee.
No.
Yeah. Na unajua kwa mfano kama kwa riadha utasikia mwanariadha anasema kwamba ndio mimi nishinde marathon, wanasemaje? Ndio mimi nishinde marathon, huwa nafanya ABCD ndio inanisaidia kufanya nini? Kushinda.
Kushinda.
Wewe ni vitu gani ambavyo wewe unavifanya? How is like your day? Siku yako vile Yeah.
Siku yako inaanzaje? Even chakula, How long do you practice?
Ama chakula.
Okay, for a normal, like for now siko camp. Sahii niko free on this month. So sahii na train maybe two times a day. But when I'm in camp, I have to train three times or four times in a day. So that one unafaa usacrifice your mind, everything, and you just prepare and have a good game plan. Hapo ukiprepare tu vizuri, you good.
Na chakula, types of food, ama unakula chakula kawaida ukifika pale unakula burger, unaingia chicken, unakula chakula, Anything goes?
Chipo.
For sometimes, like for now, I can eat whatever I want, but in portion. When I'm in fighting camp, sasa hapo ndio unayafuata diet and everything, because you have to cut weight, you have to be on the right weight. So huwezi tu kula kula. Yes.
Okay.
Anauliza ukisema sha shu utakuwa unamaanisha
Huko mnatoa hizo tanakali za sauti, huko mnazitoa kama ha sha
Tangi ha shahu.
Ahu. Kwa karate.
Iko, si ndio?
Ah.
Karate iko.
Kwa karate.
Okay. Inamaanisha nini? Like what does that mean?
It depends. Yeah.
Ukisema it depends pia unamaanisha nini?
Ni language. Mi nafanya kempo karate, but ukienda taekwondo, hizo vitu ndio utapata on that side.
Oh.
Yeah.
Wewe inamaanisha nini?
Ni kusisimua tu ama ni kufanya nini?
Unaona it's from Japanese ama China. So mali imetoka. So they use their words.
Oh, kutia mori.
Inastahili tuanze ya Kiluhya. Kurimula.
Oria. Orakario. Ndakumalisanga, munyitanga. Kuna mwingine hapa anasema.
Mbona tuende kule Japan na tuko na lugha zetu huku nyumbani?
Sema MC Jafe, si huyo ukioa wewe ndo utakuwa unaosha vyombo kwa nyumba.
Osha vyombo. Is it ametuambia kwamba she's cool.
Amesema akifika nyumbani anakuwa mama, ama anakuwa mke nyumbani jamani, anapika.
Na by the way, msikilizaji, Felista is very cool. Hata mimi nashangaa kama ni fighter.
Ni humble sana.
Unajua mimi nikiingia mahali watu wanajuanga mimi ni fighter. But in real sense I'm not.
Yako hawezi. You cannot even kill a fly.
Mimi hata siwezi inua ngumi. Haya, Manu anasema hiyo ni mwecheche Kitale, Gitwamba, mambo iko sawa. Wacha tusikie huyu anasemaje. Vipi?
Akiro. Halo,
Yes, karibu sana.
Nashukuru sana. Mimi nasema naitwa Matias Mwamrizi Nyambu, ama jina la kitaifa naitwa Mwamrizi wa Mwandena. Niko Mombasa Mshomoroni. Mimi kwa mambo ya karate kwa huyu mgeni, mimi nampongeza sana kwa sababu mimi pia niliingia hiyo shule kidogo nikatoka, na sheria yetu pale ni shughuli ile heshima la pale mlangoni. Sasa nampongeza sana, naendelee hivyo, na vijana wengi wala kwa idols pia wengine bala kwa hivi hivi ni vyema waingie katika hizo zoezi, ni nzuri katika mwili na kwa physical fit yani.
All right.
Na thank
Thank you.
Asante sana.
Asante.
Kate.
Unaona kuna swali hapo, unaweza usoma tu haraka haraka ajibu.
So swali kwa mwingine ni if a person anataka kujoin, what are the requirements? Ni Noah kutoka kule, ni Noah Mukolwe kwa University of Embu. Mtu anataka akitaka kujoin anafanyaje?
Kujoin karate ama mixed martial arts?
Tuseme hata karate ama mixed martial arts.
Tuko na clubs za karate.
Ah, kweli.
Yes. So kama ako Embu haezi kosa three clubs hapo around.
Ah, okay.
Just request, yes, aanze tu.
So anaweza register aanze tizi huko.
Kuna fee?
Kuna fee?
Yes, there is a fee.
Like how much?
So it depends.
Ina depend na club.
Yes.
Oh, okay. Kwa sababu ya tukimalizia ile legacy ambayo unataka kuacha kwa sababu hii field yako hii unataka kuachia wanawake ni legacy gani?
Kwa kumaliza.
That nikitoka mimi kama Felista, this is what I want to have achieved.
Actually, as a Kenyan woman, nataka kuacha hiyo legacy like even a Kenya lady anaweza fanya kitu. From Kenya, a lady can go to those big stages and I will write, nitaandika hiyo jina mahali ya Felista Mugo from Kenya.
Na uko na any upcoming fight kubwa ambayo inakuja?
Yes.
Lini?
Before the end of the year, not yet confirmed. Lakini itakuwa Morocco ama Rwanda.
Ama Rwanda.
Yes.
We wish you all the best kabisa. Tunakutakia mema, keep going, keep encouraging other girls out there and keep inspiring.
Thank you so much.
So kwako msikilizaji na Felista hapa na MC Jafe, hu ha kwacha.
Chauni!
Au!
Na namaanisha kwamba tukutane kesho Thursday.
See you.
Chao ching ching paungi pa. Ah!